Mwenye muji sasa nshatimba, tayari kuendeleza nilipoachia na kipenzi changu Amanda. Hawezi kututenganisha tu kiboyaboya hivi tie oh, molewa molewa which. Sasa nimetimba, nimeshuka zangu stand hapa, acha nimcheki kipenzi changu anipe maelekezo kama atanifuata ama atanipa ramani niende zangu chumbani kapumzike mimi, maana nimemisi sana mtoto. Acha nimcheki zangu chapu hapa kwenye tambo langu ya nimtumie ujumbe mfupi. Nimemsave naye mtoto mzuri nyonga mkalaini ya hivyo ndio watoto wazuri wanafaa kuwa save kwenye simu. Nyonga mkalaini yap, ndo hii namba yake. So acha nimtumie bonge moja la ujumbe na akilisoma tu hivi pap, lazima asikie utelezi kwenye kisima utamu kambaye kapasuliwa mayai ya bundi kwenye makalio. Lazima asikizie tu ujumbe wangu. Hey sweetheart, futa langu nyonga mkalaini, hatimaye kidume chako cha mbegu kimefika mjini. Niko hapa stendi nimeshuka tayari kuendeleza tulipoachia kipenzi. Kwa hiyo naomba mregesho kama utanikujia ama utanipatia maelekezo. Wako kipenzi hapa, dume la mbegu.
This man.
Kwa hapo mission accomplished. Yeah. Sasa acha nisubiri mregesho, feedback yake kama atajibu vipi. For the meantime nikisubiria mregesho, acha tu nitonge tonge mamboto, Upige maselfie na magorofa magorofa, maana da hapa mjini pazuri kwa kweli. Hapa kukimpendeza hapa. Siondoke bu na bu.
My sweetheart, futa langu mwenyewe, vipi? Uonaje mapishi yangu?
My sweetheart, kwa kweli umenipiga na bonge la surprise. Kiukweli sikudhania kuwa kwenye sekta ya upishi pia utakuwa mtundu kama ulivyo chumbani. Kwa kweli nikajua kwenye mafundi hayo ya chumbani tu mambo ya mike vyengo kuchechavya. Kumbe paka jikoni. Kwa kweli wewe mwanadada kila kitu chako kitamu aisee. Nimeenjoy sana. Almanusra tu nichelewe kazi kwa chakula chako kitamu. Nimependa hiyo.
Sweetheart naye mpaka unafanya nasikia aibu. Yaani unanisifia mpaka basi. Wanaume wewe, utanitoa roho wewe. Ila niseme tu asante. Asante sana kama umependa chakula changu. Huu ndio mwanzo tu. Mimi ni wako na lazima utaenjoy.
Paso pasopa kipenzi changu, bunyeto yangu hiyo. Basi kama vipi, naona tumeongea sana mengi na tukiendelea kuongea huenda ikawa ni tiketi ya kibarua changu kuota nyasi, na mwisho wa siku tutabaki hapa tunaangaliana tu kwa macho. So naona tu nitoke tukafanya kazi za wenyewe, then baadaye nitakupigia simu, halafu jioni nitarudi mapema sana, sitachelewa kipenzi changu, maana ndo mwanzo kabisa ifungate bado lakini itabidi tu tupige kazi za wenyewe. Kama vipi kipenzi changu, nakupenda sana. Mwah, bye.
Mwah. I love you kipenzi changu.
Hii ni maajabu.
Nenda mwanakwenda, wakupendwa wakupendwa toka wewe. Acha nichukue simu niwasiliane na kipenzi changu WC nijue amefikia wapi, maana long time sana. Nataka aje ichape punyeto hii. Maana nasikia kimnyenye kabisa, nyenye nyenye. Wewe ni kunigusagusa tu na mambo mingi ya kazi. Yeye ataka kishinda hapa kichapa punyeto hii. Nenda kuna kwenda. Acha nitoe simu niwasiliane na kipenzi changu mimi. Naona notifications zinaingia hapa, SMS kibao kweli. Acha niweke password na pin 1723. Dume la mbegu ndo huyu kanitafuta kumbe. Acha nisome ujumbe wake nijue kama ana shida gani ama ndo amefika, maana huyu ndo kila kitu kwangu. Hey sweetheart, utalangu nyonga mkalaini, mama mama mama, hatari ya mamake. Yaani huyu kijana anajua mapenzi se Sharukana kasome, yaani kuanza kufunga tayari ujumbe Tayari kimnyenge kimeniingia, eh? Maji maji yamenijaa kwenye kisima utamu kama nimpasuliwa mayai ya buni kwenye kishundu. Ah, hatari ya mama yake. Huyu kijana kweli ni fundi. Eh, semaje? Ah, wala amefika stendi huyu. Acha nikaifuate punyeto yangu mimi. Ije nimemunye lambe huku kiutaratibu kabisa. Ah, nakufuata wewe.
Huyu dogo kwa muonekano anaonekana wakuja kabisa huyu. So madogo kama hawa na kutia shule kuwakaribisha mjini ili next time ukikuona wanakupatia respect, yani utawala kabisa. Acha nimuonyeshe. Oya, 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 we dogo vipi? We mchumba tu. Mbona umekuja kwenye utawala wangu? Kimya kimya. Halafu unakaa tu unajiachia yani. Kitawala kabisa kama uko home. Oya bro, hii ni territory yangu, huu ni utawala wangu. Vipi wewe? Unakuja nini?
Wewe mshikaji, sikujui hunijui. Acha shobo na maisha yangu. Umenipata hapa nimetulia. Maswali ni mengi mbona bro, eh? Hujamini nini? Maana umekuja hapa, wewe unafanya nini kwenye tatizo zangu? Wewe wakuja wataka nijibu swali gani sasa bro? Hunijui sikujui. Acha shobo na maisha yangu. Shuaini wewe.
Oi, we dogo, kwani unajiamini nini wewe? Nimekwambia huu ni utawala wangu. Hizi ni territory zangu. Niko na geng langu mimi hapa area. Naweza piga simu chapu tu pap. Waji na mafuta mnyonyo tukuteke tukakupiga spako sisi. Wewe huogopi?
God have mercy upon us.
Kuba Basenge, shuaini mkubwa wewe. Yaani mpaka huu umri umefika bado haujamini. Unaamini magengi? Haujatoka bado, we mshamba tu. Sasa sikiza mshangazi. Maana mimi tu nakuona kama mshangazi na wigi yako hilo la 5,000. Sasa sikia bro, wewe na geng lako mkijiandaa kunifuata mimi kunipaka mnyonyo spako, nyinyi pia jiandaeni kupasuliwa mayai ya bundi kwenye makalio yenu plus na mafuta bunduki kabisa, msikie utelezi kwenye makalio hiyo. Sasa sijui kama utakubali upange mabozi wako mje niwapake mafuta bunduki ama mnasemaje? Uko tayari?
Unachamba sana bwana mdogo. Haujiamini kwani? Inuka uje nikuonyeshe timbili langu. Si unajiamini wewe? Inuka hapo. Unanitamini mshangazi? Shuaini mkubwa, inuka uje hapa nikuonyeshe mchezo mimi. Dogo sana kwangu wewe, Wanitisha mimi na mayai ya bundi kwenye kishundu, sijui kupaka mafuta bunduki. Inuka wewe. Upende ukatae, spako lazima leo na kuhusu, Leo lazima tupake futa la mnyonyo wewe, unachezea pabaya.
Ndio mimi sasa nimekuja karibu mshangazi. Baby, unaniambiaje sasa? Maana nipo kwa mbali niko unasema na chamba sijui nini. Wataka nije hapa unionyeshe tembili lako. Ndio mimi mshangazi. Naonyeshe. Show me what your mama gave you.
Hii ni maajabu.
Bwana mdogo, naona umegusa simba kalio. Sasa jiandae kuiona ya mwana.
Bro, chenye nimegundua mimi wewe ni mzuri upande wa kuchamba, unajua kuchamba sana. Huenda ukijiunga na magengi ya wanawake ya kuimba taarabu waweza tusua bro, lakini huku haukuwezi bro, hauna lolote la kutisha. Na kuona tu mchumba tu kwangu mshangazi Fatuma.
Vipi hapo bwana mdogo, kwa kutoa ushauri, wanipa ushauri gani hapo? Nijiunge na magenge ya wanawake niendelee kuimba taarabu ama nikutembeze kichapo mpaka usande?
Hapana, we bado sana kwenye maisha bro, bado una safari ndefu sana. Maana si kwa hili kofi lenye umenipiga, umenipapasa bro. Ingekuwa we ni light skin, ningesema labda unatumia mkorogo, huwezi kazi ngumu ngumu. Lakini bro, na wigi lako hilo, unanipiga kofi kama umenipapasa. Ah bro, sijategemea kabisa. So wewe itakuwa vizuri ukijiunga na kundi la uchambaji la wanawake mkachambe wenzenu. Na muimbe kaswida taarabu, hiyo itakulipa labda, lakini kwenye huku hardcore kwenye gangster bado sana, wewe mtoto mdogo sana. Sasa acha nikutembeze kichapo, then utachagua mwenyewe kati ya mimi na wewe ni nani wa kupatia respect mwenzake na mwingine ni nani akachambe.
Hakuna ashindwe.
Ile dogo una mkono mchungu sana, nikikuchekea utanichekaza mashavu wewe shuwaini. Kiukweli bro, sawa. Hii umeshinda, lakini bado mimi bado sijamalizana na wewe kabisa bro. Nitakutafuta na geng langu na spako inakuhusu. Lazima tukupige filamu nyonyo wewe.
24 hours bro, unakaribishwa sana muda wowote. As long as unataka kupasuliwa mayai ya bundi kwenye kishundu ama kupakwa mafuta ya bunduki kwenye makalio, wewe nitafute tu 24 hours mimi napatikana.
Eh?
Yule si ndo Jose, kipenzi changu, futa langu, hogo langu, leo hii kaingia tayari. Eh? Tena hata bado yuko stendi, anajifanya tena marafiki. Wale si watu wazuri kabisa. Acha nimkasanie kipenzi changu, hogo langu, nikamwokoe, maana muda sio mrefu atamwingiza chaka wale wahuni. Wamwingize chaka, wamwibie kila kitu, then abaki na puyanga tu. Acha nikamsaidie.